Ili swala ndugu yangu halitaki tochi, live direct mwenye unajionea namna gani wanawake walivyokosa uaminifu. Hivi kweli Chande ndugu yangu, huyu Bella kweli ndo muda wote anakupigia simu anasema anakupenda, eh? Anakupigia simu analia, analalamika anakupenda. Kweli Chande, Bella anaweza kawa anakupenda kwa staili hii?
Umemaanisha umeniona mimi sina thamani mbele ya Luka kwa sababu yule tu ni mpenzi wako.
Mimi sikuwa na maana mbaya wewe baba yangu.
Nenda ukaishi na Luka, mkazae watoto wengi.
Wewe tabia umeitolea wapi mpaka uje uilete kwetu?
Nimeitolea wapi? Ndo leo inaanza na itakuwa endelevu.
Ndio nakufukuza, ondoka. Ondoka nakwambia.
Utaona.
Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana, fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona lawama, eh. Lawama, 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 eh. Lawama, lawama, unalalamikiwa.
Choe mamangu mzungu ana ndombolo hizo. Muona huyu mkubwa wangu, huyu mwezi kenda Marekani kasoma karudi. Kenda Uingereza kasoma karudi. Kenda Indonesia kasoma karudi, akaenda Japani, kenda kasoma huko karudi, hajarudi na gari, karudi na madera tu ndani ya kui. Ukitaka
Koma wewe. Hivi wewe ushenzi wako utaacha lini wewe? Hizo tabia zako za kihuni na kuuliza unazileta mpaka nyumbani hapo mtoto. Nikwambia nini unielewe? Kwa nini unielewe? Ni tabia gani hizo unazofanya? Siti, leo tutalala wote mwanangu.
ha?
Hujasikia?
Sawa mama, nimekuelewa.
Halafu Siti, hivi kwa nini kesho tusiende kwa baba yako twende tukamalize ile tatizo?
Mnaenda wapi mama? Yaani unamaanisha mama hapo sasa unaniingilia, sababu hapo unaniingilia mimi.
Kwa baba yake.
Yaani unanifanyia ukatili wa kijinsia wanaume. Mimi nakwambia kitu bi mkubwa kweli. Yaani huyu hapa, umeona huyu treni afu hapa Kigoma.
Unamaanisha nini wewe?
Namaanisha hivi bi mkubwa. Umeona wewe hapa Siti mchumba wangu kipenzi, sawa? Huyu ndo treni amezurura huko, lakini unajua Kigoma pale ndo mwisho wa reli. Kwa hiyo mimi ndo mwisho wa reli hapa, mimi ndo Kigoma. Kwa hiyo bibie mimi tunapendana wenyewe, au sio Siti?
Mbona unalopoka ovyo? Unaongea na Siti unadakia wewe.
Mama, naomba unisikilize. Mimi kwa baba nitaenda, ila sio kwa kesho. Unajua baba bado ana hasira sana na sisi, hawezi kutusikiliza.
Kweli.
Kwa nini tusivute muda? Labda atatusikiliza.
Haya, sawa mwanangu, mimi nakusikiliza wewe. Sio huyo?
Mama, mimi nina wazo.
Nakusikiliza.
Kwa nini tusiende kwa mjumbe tukatoa taarifa ya kuwa mimi nipo hapa, labda itatusaidia.
Brain, kula tano. Ongea Kiingereza hicho, umesomesha. Kula tano mchumbangu una akili. Yaani kitu ambacho ulichoongea kwanza bi mkubwa, labda nikwambie kitu unashindwa kuelewa. Hivi hapa sio mjumbe sio nini? Mjumbe si ndio mimi mwenyewe. Serikali za mitaa si ndio mimi hapa. Sasa nyinyi mnataka nini? Mama kwa na amani. Njoo nikwambie kitu, sikiliza.
Hebu Luka nisikilize. Hivi unadhani mimi uwepo wangu hapa kwenu nafurahia hizo tabia zako za kiuni, si ndio? Eh?
Unanibadilikia.
Mimi nimekuja hapa kurudisha amani mimi pamoja na baba yangu. Jirekebishe.
Sikiliza. Ona, njoo. Njoo nikwambie, njoo. Ona, sikiliza.
Viluka.
Hapo bi mkubwa wewe hapo usisubutu kulala naye.
Mbona dada Pisa alikuwa akilala nayo mama anaweseka weseka majini majini, manyoka manyoka. Yaani akilala anapandisha mashetani, anataka damu ya mtu. Acha kulala mama yangu namjua. Sawa mama, siti nisikize mimi. Mama, mama, mama nisikilize mimi vizuri mwanao kipenzi, nisikilize. Huyu tunaenda naye kulala geto. Yeye atalala juu ya kitanda, mimi nitalala chini. Yaani fresh, pambe baridi, safi na salama. Nisikilize mimi bi mkubwa, sikuharibii.
Kwa nini unielewi? Si nimeshakwambia Siti nalala naye leo. Uelewi nini hapa?
Penati imepaisha. Hii kama penati ya Bangala au Mayele bu juu ya goli Mbagala za KM.
Kitu gani kinaendelea?
Sijui.
Mke wangu. Eh? Mere, nini?
Kaka, mimi sijui chochote.
Vai. Vipi? Eh? Eh?
Meli wa kunizalilisha hivi. Meli wa kunipiga mimi mpaka kunichania yangu. Meli anazalilisha nyumbani kwangu.
Mere, unampiga mke wangu.
Muulize hata Muulize hata Vai, muulize Vai.
Vai. Nyumbani kwangu. Mere. Mere, unataka kuniharibia familia yangu? Unataka kuniharibia familia yangu Mere? Unavuta bangi eh? Mere, unaleta bangi nyumbani kwangu. Sawa. Tamalizana. Nyanyuka, nyanyuka mke wangu. Njoo, tadili naye, please. Twende kwanza tukabadilishe nguo ndani. Nyanyuka mke wangu. Nyanyuka. Nyanyuka. Twende. Mere.
Inaniuma sana. Inaniuma sana mume wangu.
Njoo kwanza. Njoo baby, I'm sorry. Pole. Pole. Pole.
Lawama, hakuna salama.
Ah, nazekea nini mie?
We boya wewe. Hivi unajua mkeo anakutafuta wewe?
Yuko wapi?
Mkeo anakutafuta kinoma.
Achana naye bwana.
Twende nyumbani. Hebu twende bana.
Achana na mimi bwana wewe. Wewe, achana na mimi bwana. Yaani wewe ungekuwa mlevi unakunywa pombe, ndio ungejua kwa nini mimi nalewa.
Shemeji ondoka, atakuumiza huyo, kisha lewa mlevi yule.
Mlevi mwenyewe bwana wewe.
Dada ondoka.
Wewe Mere, wewe. Sijakuleta nyumbani kwangu uje kugombana na mke wangu. Umenielewa wewe? Nimekuleta nyumbani kwangu kwa upendo. Usije ukanifanya nikajuta. Usije ukanifanya nikajuta Mere. Ndugu wetu siwe sababu. Umenielewa?
Lakini kaka, huo ni uonevu.
Uonevu gani? Mimi sikujui wewe. Kwani mimi wewe sikujui?
Kaka, mimi bora yote ungeongea akiwepo yeye. Mimi sijafanya chochote.
Wewe ulivyomtukana, ulimuomba msamaha? Ulivyomtukana ulimuomba msamaha?
Kaka, muulize Vai, anajua kila kitu. Mimi sijafanya chochote. Tulikuwa tupo hapa tu hivi tunacheza muziki.
Mere. Mere. Hivi unajua hata umuhimu wa ndoa? Unajua umuhimu wa familia wewe? Huyu mwanamke ananishauri vitu kibao mke wangu. Nashauriana naye vitu kibao. Kwa nini unataka kuniharibia familia yangu? Why? Kwa nini nao usitafute mwanaume huko ukaolewa? Hata ujua umuhimu wa ndoa. Kwa nini? Why are you doing this? Eh?
Kaka, jamani.
Au unataka hata huu mtaji wa biashara naotaka nikupe ni usitishe, si ndio? Unataka nigairi?
Sasa mbona kama unanisimanga kakaangu? Huo ni uonevu, unanionea, sio sawa. Mimi sijafanya kosa lolote. Yaani sijafanya kabisa. Wifi yani kabisa ni mkorofi.
Kazi ipo.
Asante. Unajisikiaje mama?
Naendelea vizuri mama, usijali.
Hii hali huwa inatokea mara kwa mara
Kuwa na amani mama, mi niko sawa, usijali.
kweli? Haya, sawa, ngoja nikutengenezee kahawa.
Chumba. Pole. Kaka posi. Sasa ngoja nikuhadisie stori moja hivi, inaendana na kweli. Kuna pori moja kubwa hivi, wametinga mpaka juu. Kuna wanyama wakali, wadudu watambao, warukao, sawa. Ila binadamu kuna mnyama mmoja huwa anaenda na kupiga piga naye picha. Huyo mnyama mzuri, ana rangi za kuvutia, mrefu hivi. Sawa. Unaweza kuniambia mnyama gani?
Twiga.
Wao. Mpatie. Sasa wewe ni mithili ya twiga, alafu mimi ndo binadamu. Mimi nakuona wewe tu. Sawa? Leo mchumba wangu. Sasa hutakiwi kuwa unajisononesha sononesha, una mawazo, angali mimi nipo hai. Sawa? Oya, mimi ninja. Oya, mimi Luka mtakatifu. Oya, mimi hapa Igo. Sawa mchumba wangu eh. Wewe deka, alafu ukilipata buzi lichumi, mimi ni chui, Luka imebaki mifupa. Sawa. Mimi napambana kwa ajili yako. Yaani mimi hata kama sina kitu, umeona mamangu yule pale, yule mimi hata figo yake naweka bondi. Sawa baby.
Figo.
Figo naweka bondi, baridi tunaishi.
Kwa nini mama na isiwe wewe?
Sasa nikiweka mimi bondi figo sina kufa, utapo tayari mimi nife uniache. Au nikuache, si ndio? Yule mama kashakula chumvi nyingi, likifa baridi tu. Sawa. Mimi nakupenda wewe mtoto, unanichanganya wewe. Si umenilogea wapi wewe?
Luka mpenzi wangu. Hivi Luka, wewe unawezaje kunilinda mimi? Kutokana na haya matukio yako ya kila siku. Muda wote au siku yoyote unaweza ukaenda jela.
No. Yaani mimi sio najua labda watu tu wa nyuma huko yangu huko majirani ndo waniamini. Kumbe hata wewe uniamini mimi eti.
Luka, Luka mpenzi wangu, hebu nisikilize. Mimi ni mpenzi wako. Siwezi kunyamaza eti kuhofia lawama zako za kila siku. Lazima niongee.
Mwite basi tukate kate. Kate kabam, imeisha hiyo. Shakuahidi au sio? Mimi mtu wa vitendo tu mwenzio hii.
Usiniahidi mimi bana. Luka, yakane matendo yako, maana hii dunia hii haitaki hata waliokufa wabaki hai.
Lawama, hakuna salama.
Selina. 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 Selina, nifungulie basi. Selina. Seli.
Cheza ule mziki hapo, wewe si ni bingwa wa kucheza?
Sasa Selina, yani mimi narudi nyumbani kwangu bado unanizuia kufungia kwangu kweli? Wewe kama nani sasa?
Nenda kashtaki mahakamani.
Selina, swala lilokuwepo hapa sio kushtaki mahakamani. Wewe unanizuia mimi kuingia kwangu Selina kama nani? Alafu unajua hapa mimi nalipa kodi mwenyewe, alafu mnanichukua hela zangu na wewe shemeji yako mnakata tu kibwegebwege kwa nini? Eh?
Sifungui sasa.
Selina, hebu sitaki ya mambo hayo makubwa Selina. Alafu Selina, najua mimi nitakukomesha Selina, na kesho yenyewe hapa nitakuwa sirudi unajua. Nitakukomesha mimi Selina, unajua wewe. Nitakukomesha mimi.
Toka zako bwana, na bado. Yaani hiyo ndo trailer.
Sasa kama wewe unajifanya mjanja, utaona. Na mimi nitaoa mke wa pili, na hapa kama mama maisha atakushinda utaondoka wewe. Wewe umekuja Selina, umekuja huna hata kitu hapa na miguu yako kama utomvu wa msamvu. Utaona Selina, wewe lete nyodo zako hizo. Wewe jifanye mjanja tu. Sio ufungue mlango. Sawa tu. Utaona nani mjanja sasa kati yangu mimi na wewe. Nani mwenye nyumba anayelipa kodi? Wewe jifanye mjanja tu.
Bana, usinipigie kelele.
Wewe si mjanja sawa.
Mary, jambo.
Ah, niko poa bro, umeamkaje?
Ya, mimi niko poa, sijui wewe.
Fresh.
Mimi natoka, nafikiri tutaonana baadaye basi.
Okay, take care brother.
Okay.
I love you.
I love you.
Hivi Mary, kwa nini unapenda kushindana na vita na kuzidi maarifa? Kwa nini? Hmm? Sasa naomba nikwambie kitu. Humu ndani mimi ndo malikia na mimi ndo mwenye nyumba humu ndani.
Kwa hiyo nikusaidie nini? Malkia.
Nataka upunguze spidi. Punguza spidi, uwe na heshima na adabu. Unisikilize kila ninachokiongea mimi na ninachotaka mimi ufanye kwenye hii nyumba.
Mbona kama unajishtukia hivyo? My dear, mimi sijaja hapa kwa ajili yako. Nimekuja hapa kwa ajili ya kakaangu peke yake. Na huwezi kupata hiyo bahati hata siku moja.
Okay, kwa hiyo umekuja kwa ajili ya kakako.
Sure.
Kwa hiyo huyo kaka yako akitoka kazini akirudi hapa nyumbani, huwa anaingia chumbani kwako, anaingia chumbani kwangu.
Majibu unao, usinichoshe bana.
Okay, sasa endelea kuvuta huo mdomo. Endelea kujishaua usipokuwa na kitu. Una A una B unajishaua. Endelea. Lakini naomba tu nikwambie kitu kimoja kwamba hapa kwangu utatoka. Hivi mbona mawifi mnakuwaga na vielele sana? Hivi mbona una kielele mwanamke? Kutwa kucha usiyetafuta maisha yako ukayapata ukakaa ukatulia. Kila siku nyuma nyuma tu kwenye mafamilia ya kaka zako. Unatafuta nini? Si ukaze maisha yako na wewe mtu mzima.
Yaani unaona unajichosha. Yaani unaongea kwa muda si ungeutumia kujifikiria ujiulize kwa nini mpaka leo hujashika ujauzito.
Ujauzito wangu unakuhusu nini wewe? Hivi nyinyi mawifi kwa nini mna kielele sana? Sikiza nikwambie kitu. Huu muda ungekuwa unaweza ungepata ndoa na wewe, kaishi nyumbani kwako, ukapata mtoto, ndio utakapojua kwamba mwenye tatizo ni mimi au ni kaka yako. Sio unajisemesha semesha tu, hujabeba ujauzito, hujapata mtoto. Inakuhusu nini wewe? Nyoka mkubwa wewe, mnafiki. Sio kuwa na makazi, kazi kulandalanda tu.
Mwenyekiti, huyu ni kijana wangu, nadhani unamjua.
Nakusikilizeni.
Sawa sawa. Tumekuja hapa bwana kwa ajili ya kujadili masuala ya binti yetu Siti.
Naam.
Kubanda. Hivyo na akili zako timamu na utu uzima wako uliokuwa nao, unadanganywa na huyu mtoto mpumbavu huyu. Huyu mvuta bangi muhuni tu huyu.
Oa mzee, tuheshimiane bwana, mimi sio mvuta bangi mzee wangu. Sawa, tuheshimiane mzee wangu.
Unaona? Umeona?
Mwenyekiti, ngoja. Subiri mwenyekiti. Nisikilize kwanza. Wewe ni kiongozi, ni mtu wa busara. Sikiliza wewe. Nitaondoka mimi. Hata nisikilize mwenyekiti. Wewe ni kiongozi, mtu wa busara. Tumekuja hapa kwa ajili ya kusuluhisha hili jambo na si ugomvi mwenyekiti.
Katika maisha yangu hakuna kitu ambacho nitakichukia kama dharau. Mtoto anadharau sana huyu. Muhuni mvuta bangi.
Unaona hizo dharau mzee wangu. Nishakwambia mimi sio mvuta bangi bwana. Vipi bwana mzee wangu bwana? Mimi sivuti bangi mzee wangu.
Hebu kaa kimya. Mwenyekiti, nisikilize nikwambie. Kama nilivyokueleza, tumekuja hapa kumwombea radhi binti yetu Siti. Hakuna lingine mwenyekiti.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kama mnamtaka Siti, hapa hakuna babake Siti. Siti, nendeni polisi. Ndio mtamkuta babake. Si hapa. Hapa hakuna babake Siti.
Unaona dharau. Wewe mzee, Buda, sikiza nakwambia nakupa makalama huko huko uliko. Siti akija kupata tatizo lolote wewe na utahusika vile vile baridi. Nampenda mwanao Siti afu nampenda vipi? Tena nampenda vipi vipi?
Kwa hiyo wewe umenileta mimi kunidhalilisha, ndio?
Ah, Buda sio hivyo, mimi simaanishi hivyo. Unajua hizi dharau watuletea. Faza. Nitie Siti basi kama vipi? Faza. Buda. Officer.
Yajayo kwenye lawama.
Ni kwa sababu hakuna mwanaume ambaye amewahi kunisifia na macho mazuri.
Haina shida kaka.
Utakunywa soda.
Mama, mimi siwezi kupuliza. Mapenzi ya kupuliza mama yanaishaga nguvu haraka. Eh? Kwa hiyo sasa ikiisha nguvu nikapulize tena.
Sasa kuanzia leo sihitaji kuongea na wewe chochote. Na sihitaji kusikia neno lolote kutoka kwako. Sawa eh?
Damili,
Hapa ni kwetu na wewe ni wangu, na mimi na haki zote za kufanya chochote juu yako, na itabaki kuwa hivyo. Haya, niambie ulikolala.
Aha. Ina maana Matea ameshindwa kuja mwenyewe?
Huu sio muda wa kujadiliana.
Lawama, hakuna salama. Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana, fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona